Mpaka hivi sasa rais wa Marekani Donald Trump ameshaingia vitani tena, safari hii akielezea nguvu zake kwenye moja ya taasisi muhimu zaidi zile za kifedha duniani, yani Federal Reserves. Trump amewasilisha ombi rasmi kwa mahakama ya juu ya Marekani ili apewe ruhusa ya kumfukuza Lisa Cook, mmoja wa wajumbe wa bodi ya Federal Reserve aliyechaguliwa na rais wa zamani Joe Biden.
Low battery. Please charge.
Kwa nini hili ni tukio kubwa? Kwa sababu Federal Reserve, benki kuu ya taifa la Marekani, imeundwa mahususi ili kuwa huru dhidi ya shinikizo za kisiasa. Ni chombo kinachoamua viwango vya riba, mwelekeo wa sera za kifedha na hatima ya uchumi wa Marekani kwa ujumla. Kwa miongo mingi imekuwa ikiheshimika kama taasisi isiyoweza kuguswa na mwanasiasa yeyote yule, lakini sasa hivi Trump anataka kuivunja hiyo ngome. Wiki hii wizara ya sheria ya Marekani iliomba mahakama ya juu kubatilisha maamuzi ya mahakama za chini yaliyomruhusu Cook kubaki madarakani wakati kesi ikiendelea. Maamuzi hayo ndiyo yaliyompelekea Cook kushiriki kwenye vikao cha hivi karibuni cha Fed ambacho kilitangaza kupunguza kiwango cha riba kwa robo ya asilimia, hatua ndogo ambayo haikumridhisha Trump hata kidogo.
Low battery.
Trump anasema anataka kumfukuza Cook chini ya kifungu cha sheria kinachoruhusu rais kumwondoa mjumbe wa Fed endapo kuna sababu maalum.
Please charge.
Rais anadai kuwa Cook alihusishwa na madai ya ulaghai wa mikopo ya nyumba, madai yaliyotolewa na kiongozi wa shirika la Federal Housing Finance Agency ambaye pia ni mteule wa Trump. Lakini Cook amekanisha vikali tuhuma hizo akisema ni kisingizio tu cha kumng'oa ili Trump aweze kuweka watu wake. Na kweli Jaji Jacob wa mahakama ya wilaya alikubaliana naye akasema rais anaweza kumwondoa mjumbe wa bodi tu kwa makosa yaliyotendeka wakati wa utumishi wake, si kwa madai ya zamani kabla ya uteuzi. Pia serikali ilishindwa kumpa Cook nafasi ya kujitetea. Trump na wanasheria wake hawakuridhika. Solicitor General John Sauer aliwasilisha hoja kwamba mahakama hazina mamlaka ya kuhoji maamuzi ya rais
Low battery. Please charge.
akishatamka sababu ya kumwondoa mtu. Kwa maneno yake anasema, so long as the president identifies a cause, the determination is within a president's unreviewable discretion. Kwa ufupi, walichokisema ni kwamba ikishasemekana kuna sababu, basi maamuzi ya rais hayapaswi kubishanishwa na mahakama yoyote ile. Kumbuka, hii si mara ya kwanza mahakama ya juu kukubali Trump kuondoa viongozi wa taasisi huru, lakini Fed inachukuliwa kama taasisi ya kipekee yenye tabia ya quasi private, yaani nusu ya umma nusu binafsi, na imekuwa ikilindwa kwa makusudi dhidi ya kuingiliwa kisiasa. Kwa hiyo hii linaibua maswali mazito: ni je, Trump ataweza kuteka nyara mfumo wa Fed ili viwango vya riba viamuriwe kisiasa badala ya kiuchumi? Je, mahakama ya juu itakubali kuvunja utaratibu huu wa miaka mingi? Na je, hili litakiwa jaribio la mwisho la Trump kuchukua udhibiti wa kila sekta ya dola la Marekani, hata zile ambazo zinatarajiwa kuwa huru?
Low battery. Please charge.